Hadi sasa hivi Hamisa ana watoto wawili ambao tunawafahamu vizuri kabisa hapa Tanzania. Kuna mtoto ambaye alizaa na Diamond Platnumz anaitwa Dylan, lakini pia kuna mtoto ambaye alizaa na Majizo anaitwa Fantasy. Hawa ni watoto wawili wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema katika watoto ambao wamelelewa katika malezi mazuri kabisa, basi huwezi kusahau watoto wa Hamisa Mobetto, namna ambavyo wanaongea na namna ambavyo wana heshima na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wanampongeza Hamisa kwa jinsi ambavyo amejitahidi kuwalea watoto hawa kama single mother. Na sasa hivi Hamisa ndo hivyo amefanikiwa kufunga ndoa na Aziz Ki, na inasemekana kwamba Aziz Ki pia alikuwa na mtoto wake mmoja ambaye yupo huko nchini kwao, na hiyo yote bado haina uhakika zaidi kwa sababu Aziz Ki mwenyewe hajathibitisha. Lakini kwa watu wa karibu na watu ambao wanamjua vizuri kabisa Aziz Ki ni kwamba tayari Aziz Ki na mtoto wake ametulia kabisa huko nchini kwao, na pengine hivi karibuni anaweza kuja Tanzania kwa ajili ya kumsalimia mama wa kufikia ambaye ni Hamisa Mobetto. Sasa hivi tunavyoongea, Hamisa pamoja na Aziz Ki wanaishi kwa pamoja. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri kwa hamu kabisa kwamba siku moja Hamisa apate mwanaume ambaye atamheshimisha na vitu kama hivyo. Sasa kuna taarifa njema kabisa ambayo tunayo, na taarifa hii ina uthibitisho wa picha. Kuna hii hapa video ambayo imesambaa sana. Hiyo video sitoiweka hapa, lakini kuna hii hapa picha ambayo inaonyesha hapa Aziz Ki akiwa amemshika tumboni Hamisa Mobetto, na kwa watu ambao wamepata bahati kuitazama hii hapa video, kuna maneno ambayo Aziz Ki alikuwa anamnong'oneza hapa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema namna ambavyo Aziz Ki alikuwa anashika tumbo la Hamisa, lakini pia anamnong'oneza hapa ni kama ishara tosha kabisa kwamba sasa hivi Hamisa anaweza akawa mjamzito na ujauzito huu ni ujauzito wa Aziz Ki. Hivyo Hamisa amekutwa ni mjamzito, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anasema itakuwaje mtoto wa Hamisa pamoja na Aziz Ki lazima aweze kuwa mzuri kweli kweli, kwa sababu wote ni wazuri na wana mionekano haswa. Basi sisi wa Tanzania tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba siku hiyo kama ni kweli sasa hivi Hamisa ni mjamzito, siku hiyo ambayo Hamisa atajifungua, tuna hamu sana kumpokea mtoto wetu wa taifa. Ebana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema rafiki yangu.